Bwana Yesu apewe sifa sana. Nashukuru Mungu kwa neema na wema wake ambao ametupatia siku ya leo. Na siku ya leo tuko hapa katika kanisa la SK Mdangenyi. Mahali hapa tunamzidi kumwona Bwana. Majina yangu naitwa Apostle Ruben Kazee, ni mzaliwa wa hapa Taita na kutoka sehemu zile za Voi ama Mareveni. Namba yangu ya simu ni 0741 232923. Basi nataka nizungumzie neno kidogo tu ambalo linasema kutoka katika Zaburi 64, aina tano za maadui. Katika safari ya hatima yako utakumbana na maadui ambao ni aina hawa tano. Na adui wa kwanza ambaye leo tumemzungumzia zaidi ni adui ambaye anaitwa adui wa sirini. Na huyu tunampata katika kitabu cha Zaburi 64. Nasema, Mungu uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri, adui wa siri huyu, la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, walio unoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu. Kwa hiyo maneno ndio mishale yao, so wanaielekeza kwa mtu ambaye ni mtu ambaye ni mkamilifu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Sasa adui wa sirini ni adui ambaye anafanya mbinu zake kukupiga wakati alipojificha. Anaweza yuko mbali, anaweza kuwa hata yuko mbali na akawa amejificha mahali fulani na akakupangia njama ya kutaka kukumaliza. Anaweza kukurushia mshale wa maneno machafu yakakuharibu, yakakumaliza ghafla. Hata haijalishi, unaweza kuwa hata uko Ulaya, inaweza kuwa hata uko karibu hapo, inaweza kuwa hata uko wapi, lakini anapoelekeza yale maneno ni kama mshale, yanaenda na yanaenda, yanakupiga ghafla. Ndio maana unasikia mara nyingi watu wengine wanakufa ghafla, wengine wanapatwa na mikosi ghafla, ni kwa sababu ya adui wa sirini. Lakini la kunifurahisha na la kunishangaza ni kwamba adui huyu wa sirini, wakati unapokuwa umeokoka, kila mitego, maana mstari wa 5 unasema walijifanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego, usema ni nani atakayeiona? Basi unaweza kushindwa kuiona hiyo mitego ambayo adui wa sirini amekutegea. Kwa nini hauioni? Kwa sababu hauna macho ya kuona, macho ya ndani, discerning spirit. Hauna macho ya kuona. Kwa hiyo unastahili uwe na macho ya kuona. Hayo macho ya kuona ni macho mazuri, yatakusaidia. Leo hii nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, upokee macho ya kuona. Haleluya. Waone hata wakiwa wanapanga njama zao, wanapofanya maovu yao kinyume na wewe, wanapojipanga kukurushia, uwaone hata kabla, ili ukaweze kupambana nao, na Mungu pia atapambana nao. Asante kwa sababu maneno ya mstari wa 6 inasema hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao. Lakini mstari wa 7 umenitia moyo na unaniambia hili, hata japo watakuwa wamefanya maovu haya, ikiwa kweli umempokea Mungu ama umempokea Yesu Kristo, amekuwa mwokozi wa maisha yako, kuna hedge ambayo inazunguka maisha yako yote, kama Ayubu kabla hajaingia katika destruction. Basi kwa hiyo maandiko yanasema hapo Mungu, kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Kwa hivyo kumbe kuna mishale. Mungu pia ana mishale yake.
Kama vile maadui wanavyo mishale yao, hata Mungu wetu ana mishale yake. Wanaweza kupigwa na wakaangushwa wakamalizwa. Nilishawahi kuona na nikaona mambo yakifanyika. Wacha niwapatie kisa kimoja tu kama ushuhuda ambao ulifanyika last year, nikiwa nafanyia deliverance kwa kanisa lingine ambalo linaitwa Trinity Church. Nilipokuwa nafanyia deliverance, wasichana wawili ambao walitoka Malindi walianguka hapo, walidondoka kwa sababu ya nguvu za Mungu ziliposhuka, tukaanza kuwafanyia deliverance. Wote ni wasichana wawili hapo Voi. Sasa ni mtu na dadake. Sasa wote tukaanza kukemea mapepo, kukemea mapepo, ikitoka kwa huyu inaingia kwa huyu. La kushangaza ni kwamba hatukuwa tunajua ya kwamba Mungu naye kumbe amewachilia mshale wake wa kumwaibisha adui wa sirini ambaye alikuwa anawapiga hawa wasichana na uchawi huko Malindi. Nguvu ya Mungu ikashuka ikatembea mpaka Malindi, wapendwa, na huyo adui wa sirini ni kama aliona kama giza limeingia, ili hali ni mchana peupe. Akavuliwa nguo na nguvu ya Mungu, nguo zote akavuliwa, akatoka nje, akatoa silaha zake, akaenda kuroga. Ameenda kuroga kwa wale wasichana kwao. Sasa la kunishangaza, the moment pale tunawafanyia wasichana deliverance Voi, na kumbe kule Mungu naye amewachilia shabaha yake ya kumwaibisha adui mchawi. Basi akaenda mchana peupe tena akiwa uchi. Alipofika tu pale, mzee wa ule mji akamwona. Alipomwona mzee akashangaa, huyu mwanamke anakuja kufanya nini akiwa uchi mpupu? Akatembea tembea pale, akataka kwenda kugonga mlango na matako. La ajabu ni kwamba Mungu akamwambia ule mzee, hebu mshtue. Akampigia kelele, wewe unafanya nini hapa? Basi akapatwa na habari, yani akapatwa na ufahamu ghafla, na yule ufahamu ulipomjilia akaondoka akakimbia mpaka kwake nyumbani. Sasa la kunishangaza ni kwamba wale wasichana baada tumewafanyia deliverance, hatukujua ya kwamba adui wa sirini amekamatwa kule. Basi walipoondoka tarehe 23 Disemba wakielekea vacation ya Christmas, wakaenda nyumbani. Walipofika kule nyumbani, mzee akawaelezea kile kisa vile kilifanyika. Wale wasichana wakashangaa, wakasema ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa Jumapili masaa ya saa 8, huyo adui ndo alikuja. Wakakumbuka ni wakati ule nilikuwa nawafanyia deliverance. Distance is not a barrier. Mungu ana uwezo wa kukutendea miujiza. Haijalishi uko wapi, haijalishi umeshikwa na nini, haijalishi maadui wa sirini wamekulenga na nini, nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuarrest hiyo powers na kuiondolea mbali na kuaibisha maadui zako wote wa sirini, na kutakia huu mwaka uwe mwaka mzuri, na hao maadui wote ambao wamekutesa, ambao wamekupiga. Maana naona kuna mtu hapa namuona katika goti lake, hili goti linamuuma, anasikia kama miba ndani ya goti, yani goti ndani ya miba, yani miba ndani ya goti. Ehe, unaniona, unanisikia, nataka nikwambie ya kwamba kuna nguvu ya Mungu. Nimeachilia uwezo wa Mungu ukaondoe hiyo roho chafu na upate uponyaji mahali ulipo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante na Mungu awabariki, azidi kuwatendea mema. Amen.